Pakua application ya Libazon Tanzania sasa uweze kununua bidhaa ukiwa popote na kwa muda wowote, na ufikishiwe bidhaa yako mahali popote utakapo kwa gharama nafuu kabisa. Je, upo tayari kufanya manunuzi kiurahisi kupitia Libazon? Baada ya yanayoendelea mitandaoni kuhusu Lijualikali, Mwananchi tumefanya mazungumzo naye na amefunguka mengi, ikiwa ni pamoja na kujipatia kura mbili za udiwani, lakini pia mwenyewe amesema alichelewa kuhamia CCM.
Kwanza ni kweli nimeona huo uvumi jana, umetembea muda mrefu sana,
Ndio. Ndio. Ndio.
na hata leo asubuhi pia upo.
Ndio.
Ukweli ni kwamba mimi ni kweli niligombea ubunge kwa maana ya kura za maoni,
Ndio.
na ni kweli nilipata kura 5.
Mhm.
Kitu ambacho mimi hakinishangazi
Ndio.
kwa sababu mimi nimeingia CCM, sina timu, sina watu ambao najua wananisapoti. Nimeingia tu kundini, nimepata zangu 5.
Ndio.
Nimshukuru Mungu kwa sababu kuna watu wengine ni wa CCM wa Kongo kabisa, lakini hata kura moja hawakupata.
Ndio.
Kwa hiyo 5 kwangu ni jambo zuri tu, halinishi tamaa. Hiyo ya kusema eti nimetia nia na kuchukua fomu ya udiwani na nikapata kura 2, kwanza kutaka kujua ni uongo.
Ndio.
Kura za maoni za udiwani zimeisha tangu wiki iliyopita.
Ndio.
Haya matokeo walikuwa wameyashikilia tu, wanasubiria jana au juzi ndo waanze kuyatoa.
Ndio. Ndio.
Ni uongo.
Mhm. Ndio.
Na yametokea wapi? Yaani nani aliyetangaza kura za ubunge? Chama ndio kilitoa rasmi.
Ndio.
Hizi zimeanzia sehemu gani? Utagundua zimeanzia kwenye peji za watu wote wenye uhusiano na Chadema.
Ndio.
Ukienda kwenye peji za Chadema ndio unakuta wana promote.
Mm.
Lakini mimi ninajua kwa nini
Sababu ni nini?
wanadhani kwa kufanya hivyo mimi naweza kujisikia vibaya eti nikarudi CCM, nikarudi Chadema, kwa sababu wanakwenda mbele wanasema naenda kumuomba msamaha mwenyekiti wao.
Okay. Mhm.
Yaani mimi ni muombe mwenyekiti wao msamaha kwa kosa ambayo mimi nimemfanyia.
Okay.
Kwanza mwenyekiti mwenyewe nani? Kwanza mwenye hata mimi kumwomba msamaha nani?
Mm.
Huyo aliyeelewa, aliyejifanya aliyeelewa akatengeneza mipigo,
Mm.
haiwezekani kitu. Na mimi niwaambie, mimi na Chadema ni mbingu na ardhi.
Ndio.
Mimi niko mbinguni, yaani hapa niko mbinguni, wao bado wako duniani.
Sasa.
Kwa hiyo wasitegemee kabisa, hata wanichafueje, wafanyeje, wasitegemee na wasidhani eti mimi naumia. Yaani mimi wasiumii,
Ndio.
yaani mimi nacheka tu kwa sababu naona ni ujinga tu, ila niwaombe tu waendelee kunipromote, maana jana wamenipromote nchi nzima.
Mm. Mhm.
Kwa hiyo wasiache, kwa sababu najua hawawezi kuacha.
Mm.
Kwa hiyo niwaombe, na hata wakiishiwa bando waambie wanitafute tu, nitaweka taratibu.
Unawaambia nini wananchi wa Kilombero?
Wananchi Kilombero wanajua ukweli. Ambacho ninachokipenda ni kwamba wanajua ukweli kwamba mimi sikugombea udiwani, kwa sikutia nia kwenye diwani.
Mm. Okay.
Chama kinajua ukweli, sikutia nia na wala sikugombea. Kwa watu wa Kilombero, kwa sababu najua wanajua ukweli, washikilia hapo hapo waliposhikilia kwenye huo ukweli.
Ndio. Ndio.
Hawa wa huku wana Instagram huko tu huko hapo wajifanya huko, waache, kwa sababu hata kura zikipigwa watapiga kura Instagram, watahesabu Instagram na mshindi wao watampata Instagram.
Sawa sawa.
Lakini watu wa Kilombero tutapiga kura Kilombero, tutahesabu kura Kilombero, chama chetu cha CCM kitashinda kikiwa Kilombero, sio huko ambapo wao wako huko Instagram, sijui Facebook tu wapi huko.
Vipi wanachama wana
Kwa hiyo niwaombe watu wa Kilombero waendelee kuamini ukweli ambao wanaojua kwamba Lijualikali hakuchukua fomu diwani wala sijapata kura mbili za udiwani, na hata kama ningepata kura mbili kwangu ni nyingi, wala zisingeweza kuniumiza wala zisingeweza kunisumbua, kwa sababu nimekuja CCM sio niwe Tu sio ili niwe kiongozi.
Mm. Ndio. Ndio. Mm. Sawa. Ndio.
So, kama nikigombea, kama ningegombea na ningepewa hizo kura mbili, mimi hainisumbui. Mimi kazi yangu na jukumu langu ni kuona Chama cha Mapinduzi kinashinda chaguzi zake zote, ni kuona Rais Magufuli anafanikiwa katika ajenda zake na CCM inafanikiwa katika ajenda zake na Chama cha Mapinduzi kinaendelea kuwa chama tawala na chama cha ukombozi katika nchi yetu. Hiyo ndio ajenda yangu na hii nitaisimamia. Hiyo kwa wao kunitukana, kunidhalilisha, kunisemea uongo, kunitungia uongo, wala inisumbui. Ajenda kubwa ni hiyo ambayo ni kubwa kuliko matusi yao.
Sawa sawa. Vipi Chama cha Mapinduzi na wanachama na viongozi wanakupa ushirikiano mzuri?
Na tena huwa anasema nimechelewa sana kwenye CCM.
Mm.
Nimechelewa kwa sababu ya upendo ambao wananionyesha, kwa sababu ya namna wanavyonijali.
Mm. Ndio.
Mtu anaweza kupiga sasa, oh, kama wanakupenda mbona ulipata kura mbili? Jamani, kwenye kuchagua, kila mtu anachagua anachokitaka, na kuchagua kuto kuchaguliwa haimaanishi kwamba unachukiwa
Mm. Ndio.
wala kwamba wewe hautakiwi. Ndio maana sio wanachama wote wa CCM ni viongozi, lakini mbona wapo?
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi ni CCM naona kabisa unaongea na mwenyekiti, unaongea na katibu, unaongea na wajumbe, unaongea na viongozi, wanakutia moyo, wanakuambia sasa bado ipo, wewe ni kijana wetu, umekuja kwenye chama chetu, chama chetu kitakutengeneza, utakuwa mtu imara, chama kitakusaidia, tunajua umuhimu wako.
Mm. Mm. Ndio. Mm. Mm.
Chama kizuri kinanipa full support.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo mimi nina imani kubwa sana na chama changu cha CCM.
Kwa sasa unajishughulisha na nini?
Sasa hivi nafanya kilimo changu vizuri kabisa, kuna muda nao nafanya kilimo, nafanya ufugaji.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo naamini niwaombe tu vijana wengine ambao wapo wanasikiliza, njooni kwenye kilimo.
Mm.
Kilimo kina fursa kubwa sana.
Ndio.
Kilimo kinatoa ajira yenye uhakika kabisa. Kwa hiyo nipo na kilimo kwa maana vitu vyote viwili, ufugaji pamoja na kulima mazao na kuuza mazao. Kwa hiyo nipo kwenye biashara ya mazao.
Subscribe Mwananchi Digital.